Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba utawala wa Zelensky hautaki kupoteza udhibiti wake wa madaraka, kwa hivyo unatafuta kuahirisha kufanyika kwa uchaguzi wa rais nchini Ukraine, huku ukitafuta njia ya kuhakikisha ushindi wake mara tu utakapofanyika, seneta wa Urusi anasema. Mapema Jumatatu, Volodymyr Zelensky aliwasilisha kwa bunge la Ukraine miswada kuhusu kupanua sheria ya kijeshi na kampeni ya uhamasishaji nchini Ukraine kwa siku 90 zaidi kuanzia Februari 3. Zelensky ambaye muhula wake wa urais uliisha Mei 20, 2024 anatumia sheria ya kijeshi kama chombo cha kuahirisha uchaguzi wa rais, wa bunge na wa mitaa nchini. Anasema uchaguzi umejaa hatari za kimfumo kwa utawala wa Zelensky. Ndio maana mamlaka ya sasa itaendelea kujaribu kuahirisha uchaguzi kwa njia yoyote ile na kutafuta njia ya kusimamia matokeo yao. Majaribio yoyote ya kukwepa hili, kupiga marufuku uchaguzi nchini Ukraine, yanahitaji kuondoa sheria ya kijeshi au kupitisha sheria maalum na kuunda utaratibu maalum wa kupiga kura, na hii itaathiri matokeo kwa njia mbaya, anasema Alexander Voloshin, mjumbe wa baraza la shirikisho la Urusi au baraza la juu la bunge kutoka Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, mamlaka za Norway zinapanga kutenga euro milioni 340 kama msaada wa kifedha kwa Ukraine ili kusaidia sekta nishati nchini. Waziri wa mambo ya nje Espen Barth anatangaza. Ufadhili unahitajika ili kusaidia ununuzi wa gesi ambayo inaweza kutolewa haraka. Pia kuna haja ya kutengeneza miundombinu iliyoharibika na kununua vipuli. Vyombo vya habari vya serikali ya Norway inamnukuu Eid. Imebainika kuwa fedha hizo zitaelekezwa kupitia Benki ya Ulaya ya Ujenzi na Maendeleo na Jumuiya ya Nishati, shirika la nchi 9 zinazogombea AU zinazohakikisha utekelezaji wa sheria ya nishati ya AU. Vile vile, shambulio la Urusi la Oreshnik dhidi ya Ukraine ni ishara kwa NATO kuachana na usaidizi wa kijeshi kwa Kiev. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anasema, akibainisha kuwa muungano huo utaendelea na usaidizi wake. Tuliona wiki iliyopita tu matumizi ya kombora la Oreshnik kwenye eneo la Lvov. Urusi inajaribu kutuzuia kuiunga mkono Ukraine, lakini hatutazuiwa, Rutte alitangaza kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini Croatia, huku matangazo yakitangazwa na vyombo vya habari vya NATO. Lakini Donald Trump anasema kitu pekee ambacho Volodymyr Zelensky anakitaka ni uungwaji mkono wa rais wa Marekani. Katika mahojiano na The New York Times, Trump aliulizwa kama Zelensky alikuwa na karata zozote zilizobaki za kucheza. Rais alijibu kwamba hakuwa na kadi zozote tangu siku ya kwanza ya operesheni maalum ya kijeshi. Aliongeza kwamba Zelensky alikuwa amebakiwa na kitu kimoja tu, Donald Trump. Kwa maoni ya Trump, kama Zelensky asingekuwa na rais wa Marekani upande wake, angekuwa juu ya kijito bila kasia kufikia sasa. Zelensky anajua hili, viongozi wa Ulaya wanajua hili, kila mtu anajua hili, alisema kupitia nakala ya mahojiano iliyochapishwa Jumapili. Vile vile waziri mkuu wa Ukraine Yulia Svyrydenko amethibitisha rasmi katika chapisho la Telegram kwamba wawekezaji wanaohusishwa na rais wa Marekani Donald Trump walishinda zabuni ya kuchimba lithium nchini humo. Anasema katika jaribio la kwanza kwa Ukraine, mshindi wa zabuni ya uendelezaji wa amana ya lithium amechaguliwa chini ya utaratibu wa makubaliano ya kushiriki uzalishaji. Mradi wa majaribio wa uendelezaji wa madini ni amana ya lithium, eneo la uchimbaji madini katika mkoa wa Kirovograd. Vilevile, Vasil Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, amefichua idadi ya raia waliouawa kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine mwezi uliopita. Anasema mnamo Disemba 2025 angalau raia 367 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine, huku wengine 56 wakiuawa. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa uliofanyika kwa ombi la nchi za Magharibi kujadili Ukraine. Vile vile, nchi za AU zina mitazamo tofauti kuhusu ununuzi wa silaha kwa ajili ya Ukraine ndani ya kifurushi cha euro bilioni 90, huku baadhi ya majimbo yakiunga mkono ununuzi wa silaha za Marekani na mengine yakitaka bidhaa za Ulaya kupewa kipaumbele, Politico imeripoti. Katika mkutano wa kilele wa Disemba 2025, viongozi wa AU waliamua kutenga euro bilioni 90 kusaidia Ukraine. Zaidi ya theluthi mbili ya jumla hii inatarajiwa kugharamia matumizi ya kijeshi. Politico ilibainisha kuwa tume ya Ulaya imepanga kuwasilisha mpango Jumatano kwa ajili ya kutekeleza kifurushi hiki cha msaada. Nchi nyingi za AU zinaamini kwamba Kiev inapaswa kuwa na uhuru zaidi katika kuamua ni silaha gani inayohitaji chini ya mpango huu. Hata hivyo, Ufaransa, Ugiriki na Kupro zinaamini kwamba makampuni ya AU yanapaswa kupokea mikataba hiyo, gazeti hilo lilibainisha.
Ukraine pia inahitaji haraka vifaa vinavyozalishwa na nchi za tatu, hasa mifumo ya ulinzi wa anga na vizuizi vilivyotengenezwa na Marekani, risasi za F-16 na vipuli na uwezo wa kushambulia kwa kina. Politico ilinukuu barua kutoka kwa serikali ya Uholanzi iliyotumwa kwa nchi zingine za AU. Mamlaka ya Uholanzi inapendekeza kutenga angalau dola bilioni 15 kutoka kwenye kiasi hiki ili kununua silaha kutoka nchi za tatu, kwani wazalishaji wa Ulaya hawawezi kuipa Ukraine kila kitu inachohitaji haraka. Sekta ya ulinzi ya AU kwa sasa haiwezi kutoa mifumo sawa au kufanya hivyo ndani ya muda unaohitajika, hati hiyo ilisema. Vile vile, mkuu wa jeshi la anga Major Richard Nixon, Chief of the British Defence Staff, anasema hatapeleka wanajeshi Ukraine baada ya mzozo kuisha isipokuwa ahakikishiwe usalama wao, Sky News inaripoti. Ni kazi ya uongozi wa kijeshi na kwa usaidizi wa mawaziri katika kufanya maamuzi, ni kuhukumu kiwango hicho cha hatari na kuhakikisha kwamba faida tunazopata kutokana na kupeleka wanajeshi zinazidi hatari zozote ambazo zinaweza kuwa nazo, Nixon alisema mnamo Januari 12 akijibu swali kutoka kwa mbunge wa chama cha Conservative Jesse Norman kuhusu dhamana ya usalama kwa wanajeshi wa Uingereza ikiwa watatumwa Ukraine. Richard alikiri kwamba licha ya kujiamini katika kuhakikisha usalama unaofaa kwa wanajeshi wa Uingereza nchini Ukraine, hakuna kitu kama hatari sifuri katika mazingira ya uendeshaji, Sky News ilimnukuu akisema. Vile vile, jeshi la Ukraine limewafyatulia risasi kimaksudi wakazi wa kundi la Krasnoarmeysk, Dimitrovsk la Jamhuri ya Watu Donetsk waliokuwa wakijaribu kuhama hadi eneo la Urusi. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwenye uhalifu wa kivita wa Kiev, Rodion Miroshnik, anasema vile vile wanajeshi wa Urusi wameshambulia mfumo wa makombora ya masafa marefu ya Oreshnik mnamo Januari 9 na kuathiri kiwanda cha kutengeneza ndege cha jimbo la Lvov magharibi mwa Ukraine ambacho kiliweza kutoa matengenezo ya ndege za kivita za F-16 na kutengeneza ndege nyingine zisizo na rubani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Novoikovskoye katika mkoa wa Zaporizhzhia ndani ya saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vilevile jeshi la Ukraine limepata majeruhi 1265 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele ndani ya saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vilevile vikosi vya jeshi la Urusi vinaweka shinikizo kubwa kwa adui karibu na Stepnogorsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kupitia channel ya Soloviev Live. Katika mwelekeo wa Zaporizhzhia, vikosi vya vita vya Dnipro na Vostok vinaweka shinikizo kubwa kwa adui katika eneo la Stepnogorsk na pia kwenye eneo la mto Gaichur, Gulaipol kuelekea Zheleznodorozhny, yaani tayari wanaweka daraja la magharibi mwa mto Gaichur. Aliongeza kuwa mashambulizi ya kukabiliana yanaendelea kwenye mwelekeo wa Konstantinovka na Krasnoarmeysk huko DPR. Vilevile mnamo Januari, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilianzisha majaribio ya kukabiliana na mashambulizi yasiyofanikiwa kaskazini na mashariki mwa Konstantinovka. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kupitia runinga Soloviev Live. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.